Makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Hapa ni nje katika mlango ya kuingilia katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, na hapa nje kuna wanahabari ambao wamekaa na vyombo vyao wakirusha vitu live. Stesheni zote kubwa duniani, waandishi wote wakubwa ambao mnaona huwa wanasimama sehemu hii wakikuletea habari za kinachoendelea katika Umoja wa Mataifa. Kama mnavyoweza kuona, watu wako busy sasa hivi, anaandaa vipindi na wanafanya kila kitu katika Umoja wa Mataifa. Na katika hali kama hii, ninaye hapa mwanahabari mkongwe Steven Chua wa ITV ambaye yuko hapa Umoja wa Mataifa akikava hii shughuli nzito ya mkutano wa 66 wa Umoja. Chua, hebu tueleze unaonaje mkutano?
Mkutano kweli umepangwa na tunavyosema ni wa kimataifa, ni wa kimataifa. Ukiangalia vyombo, teknolojia na taaluma zinazotumika hapa, mtu kama hujajipanga na hujui uendako, unaweza ukaisha mkutano umemalizika, hujafanya lolote, unabaki ukishangaa.
Ukiwa hapa na mwandishi mkongwe wa habari hususan za TV, unajifunza nini kwa wenzetu ambao wako hapa nje wakikava hii kitu?
Hapa nimejifunza teknolojia. Wenzetu huwa wamejipanga na wako tayari kwa lolote wakati wowote, kwa sababu teknolojia iliyoletwa hapa ni kubwa sana. Watu wanaruka hewani saa yoyote, wanaedit mambo yao hapa hapa na wana mawasiliano moja kwa moja kwenda hewani. Kwa hiyo hapa kilichoko kikubwa ni teknolojia ya kisasa.
Steven Chua, nikiangalia hapa, pamoja na kwamba kuna haya machuma yanazuia watu, lakini naona waandishi hawabugudhiwi kabisa. Unaweza kuzungumzaje katika hilo?
Hii ni fundisho kwamba kwetu sisi nyumbani huwa kwenye shughuli kama hii waandishi inakuwa buguda sana, lakini hapa ukishakuwa na kitambulisho chako kama hiki huwezi ukapata matatizo. Unapita popote pale, unaheshimiwa, alimradi kwamba tu ni eneo lako la kazi, hamna mtu anayekusumbua, taratibu zinaeleweka, hamna uswahili.
Asante sana Bwana Chua. Huyo ni Bwana Steven Chua, mmoja wa waandishi waandamizi wa Tanzania ambaye yuko hapa akikava mkutano wa 66 wa Umoja wa Mataifa. Kama mnavyoweza kuona, wa viongozi mbalimbali wanapita. Huyu hapa mnayemwona mbele yenu ni Mzee Wade, rais wa Senegal. Hapa mnapishana nayo wakati wote, ni kama unapishana na mtu wa kawaida, lakini viongozi wamejaa kabisa hapa kutoka mataifa 192 wanachama wa Umoja wa Mataifa. Hapa kama mnavyoweza kuona ni kwamba kutokana na hali ya usalama hawezi kuleta gari lake mpaka hapa, inabidi gari aliache huko liliko na aweze kutembea. Na vile vile nadhani marais wanafurahia hii hali, maana kila saa wakiwa kwenye gari wakati mwingine haina raha kama hivyo. Hapo unayemuona ni huyo ni ripota ambaye yupo kazini akitaka kuleta ama akiwaletea watu wa MTV habari mbalimbali za hapa Umoja wa Mataifa. Ulinzi ni mkubwa kabisa, na kwamba kama unavyoweza kuona ndugu zetu hapa wanaleta habari mbalimbali katika Umoja wa Mataifa. Na hapa pia tunaweza tukaona hawa ni wanahabari kutoka Tanzania. Namuona mkongwe John Lukui hapa, naweza kumuona muona bosi mkubwa ali anapita hapa. Wote hawa ni waandishi ambao wapo katika kukava hii kitu. Naam.
Okay. Na MUHIDIN Michuzi uko New York, makao makuu wa Umoja wa Mataifa. Hebu tuambie wenyewe nini kipi wamejifunza hapa?
Vitu nimejifunza ni kwamba vitu kwa mpangilio. Kwa kweli mpangilio ni mkubwa na ni mzuri sana. Hapa hakuna kusukumana, hakuna kila kitu kimepangwa na kwa kweli ni rahisi kufanya kazi hapa, lakini ni ngumu vile vile kwa sababu usipofuata masharti yao unaweza ukakwama, lakini kama ulivyosema ukiwa na kitambulisho namna hii inakuwa sawa.
Ni jambo gani limekupendeza, limekuvutia kwenye mkutano huu?
Mambo mengi, lakini kubwa zaidi kama ulivyoona tumeweza kumuona Mheshimiwa Wade, rais wa Senegal, tunapigana naye vikumbo hapa. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kwamba ni kama maka ya uongozi wa dunia, kwamba hapa hakuna nani ambaye yuko juu ya mwenzake. Kama ni kiongozi sawa, tunamheshimu kama kiongozi, lakini kama unavyoweza kuona anachanganyika na ama anapita katika sehemu ambayo anapita mimi katika mpangilio ule ule mmoja.
Kubwa zaidi ni kwamba wote tunakuwa ni kitu kimoja hapa, ni kwamba mataifa yote bila kujali anatoka wapi, wote tunakuwa kitu kimoja, hamna mkubwa hamna mdogo, hata wenyewe wa Marekani au nani, wote wanakuwa kitu kimoja.
Vipi wale wafanyabiashara wadogo wanaochukuaga faida ya mkutano kama huu kujipatia neema?
Kwa ukizungumzia kama hapo, ukiangalia mtaa wa kwanza hakuna wamachinga, wamachinga hapa hakuna, lakini huko mtaani tunapigwa kweli, kwa sababu ukienda mtaani kununua kamera ambayo ni ya kawaida unanunua labda kwa shilingi 2000 ama 3000, lakini sasa hivi hiyo kamera inauzwa labda kwa 4000 5000. Kwa hiyo huko mtaani tunapigwa sana, lakini hapa hamna kitu kama hicho. Asante sana.
Una maana mtaani kuna Wachina wamekuja.
Naomba nisijibu kwa sababu hapa ni mambo ya kimataifa, naomba nisijibu.
Safi sana. Twende kwa Flora.